Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 28. Somo lisemalo kazi ya maandalizi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Wafilipi 1 mstari wa 6. Kuna kazi ya maandalizi inayopaswa kufanya kwa bidii na Waadventista wa Sabato ikiwa wanataka kusimama imara katika uzoefu ujaribuo ulioko mbele yao. Ikiwa wanataka kudumu kuwa wakweli kwa Mungu katika machafuko na majaribu ya siku za mwisho, lazima wamtafute Bwana kwa unyenyekevu wa moyo kwa ajili ya hekima ili kuukataa udanganyifu wa adui. Tunalazimika kukumbuka daima wazo makini la kurudi kwa Bwana upesi, na kwa kuzingatia hili tunapaswa kutambua kazi ya kila mtu binafsi inayopaswa kutekelezwa. Kupitia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tunapaswa kuipinga mienendo na mielekeo ya kutenda mabaya na kung'olea mbali maishani kila kipengele kisicho kama Kristo. Ndivyo tutakavyoiandaa mioyo yetu kwa ajili ya upokeaji wa baraka ya Mungu ambayo itatuletea neema na kutuleta katika mapatano na imani ya Yesu. Kwa ajili ya kazi hii ya maandalizi, fursa kuu zimetolewa kwa watu hawa katika nuru iliyotolewa kwenye ujumbe wa onyo na maagizo yaliyoletwa kwa njia ya wakala wa Roho wa Mungu. Kwa sababu ya ongezeko la juu ya majaribu ya Shetani, nyakati tunazoishi zimejaa hatari kwa watoto wa Mungu, na tunalazimika daima kujifunza toka kwa Mwalimu Mkuu ili tuweze kutembea kila hatua kwa dhamana na kwa haki. Matukio ya kustaajabisha yanatokea mbele yetu, na kwa wakati huu ushuhuda ulio hai unapaswa kutolewa kwenye maisha ya wale wanaodai kuwa watu wa Mungu, ili kwamba ulimwengu uweze kuona kwamba katika zama hizi, wakati uovu unatawala kila upande, bado kuna watu ambao wanaweka kando mapenzi yao na wanatafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Watu ambao mioyoni na maishani mwao imeandikwa sheria ya Mungu. Kuna majaribu magumu mbele yetu, majaribio makali. Watu wa Mungu wanaotunza amri za Mungu wanalazimika kujiandaa kwa ajili ya wakati huu wa majaribu kwa kujipatia uzoefu wa kina kwenye mambo ya Mungu na maarifa ya kiutendaji ya haki ya Kristo.
Maneno haya yanasemwa si kwa wasioamini peke yao, bali pia kwa washiriki wa kanisa. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Isaya 55 mstari wa 6. Hebu maisha yako ya kila siku yatoe ushuhuda wa imani unayoikiri. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kazi ya maandalizi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunaishi katika nyakati za hatari na tunahitaji kujiandaa siku kwa siku. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi